Mwana Hasbillion Harmonize ametangaza rasmi na tayari ameanza mchakato wa kutembea na bodyguard, lakini pia mchakato wa kutembea pamoja na manager. Of course ameamua kuzifuata nyayo zote ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Kwa wale ambao nadhani ni wafuatiliaji wazuri wa safari ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizitumia kipindi kilichopita na sasa hivi bado anaendelea pia kuzitumia, ndo hizo hizo ambazo Konde naye ameamua kupita nazo. Sasa hivi popote atakapokuwepo Harmonize, basi jembe ni jembe, ni lazima utamuona akiwa pembeni. Mwanzoni ilikuwa haiko hivyo, na mwanzoni of course hatukubahatika kupata nafasi ya kuweza kuona Jembe ni Jembe akiwa anafanya vile. Sasa hivi mambo yatakuwa ni kama hivyo ninavyokuambia. Harmonize ameweka wazi ya kwamba Jembe ni Jembe atakuwa ni miongoni mwa watu ambao atakuwa anaambatana na yeye, na of course alianza na safari yake ile nchini Kenya ambapo alianza kutembea na Jembe ni Jembe, lakini this time around pia tumepata time ya kuweza kuona safari mbili tatu zilizopita Jembe ni Jembe alikuwa bega kwa bega na msanii wake. And this time around Jembe ni Jembe pia anaendelea yeye popote anapokuwa Harmonize, yeye pia kuwa pale. Wale ambao hawatambui, moja ya kazi za mameneja wanapokuwa na wasanii wao ni kufanya mambo mengine ambayo wasanii wanakuwa hawafanyi, kutafuta deals, kuingia mikataba na watu ambao wanahitaji korabo pale ambapo anakuwa ametembelea, lakini pia kuangalia next move baada ya kukamilisha jambo ambalo wanakuwa wanalifanya eneo husika. Sasa hivyo Jembe ni Jembe atakuwa akivishughulikia vyote kama ambavyo Sallam SK amekuwa akishughulikia vitu vingine kwa Diamond anapokuwa sehemu zingine, ama ambavyo Babu Tale amekuwa akifanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na.